Siku ya Mama, kwa kimombo Mother's Day, ni siku ya kila mwaka inayoadhimishwa katika nchi mbalimbali duniani. Nchini Marekani hufanyika Jumapili ya pili Mei kila mwaka. Mother's Day huadhimishwa ikiwa ni kutambua mchango mkubwa wa mama katika ustawi bora wa familia, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla, ikiwemo uzazi na malezi bora ya watoto na michango chanya anayotoa mama kwa familia na jamii zao. Nchini Marekani, siku ya kina mama ilianzishwa na Anna Jarvis na iliazimishwa rasmi kwa mara ya kwanza katika kanisa la Methodist huko Grafton, Magharibi mwa Virginia, mnamo Mei 10, 1908. Mwaka huu Ughaibuni Leo inashuhudia namna kanisa la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise lililoko Houston lenye waumini wanaotoka katika nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambalo limeandaa zawadi maalum kwa akina mama na chakula cha pamoja, ikiwa ni kutambua mchango wao katika ustawi wa familia na kanisa hilo kwenye siku hii ya akina mama, Mother's Day. Tukapata nafasi ya kusikia hisia za akina mama baada ya kupokea zawadi, huku wanaume nao wakizungumzia tukio hilo.
Kwa jina naitwa Margaret Mwamba na leo ni Mother's Day na ndio maana tumepata zawadi. So we appreciate these gifts that we were given by the men ministry in this church, but they are celebrating Mother's Day today.
Hii siku ya mama duniani kwako ina maana gani hasa?
Maana kubwa sana kwa sababu mama ni muhimu sana kwa familia. Mama ni kiungo cha familia. Mama ana, yani bila mama sidhani kama kuna kitu kinaweza kaendelea. Kwa hiyo mama ni kila kitu.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili. Wasichana miaka 12 na miaka 7.
Na mmepewa nini? Unaweza kunionyesha hiyo zawadi?
Yes, I can show you. I can show you.
Eh?
What is this? What is this?
Oh, kikombe.
Yeah, inasema I love mom.
Kimeandikwaje? I love mom.
Yes.
Nampenda mama.
Nampenda mama yangu. Na mimi nampenda mama yangu, yuko Tanzania. Happy Mother's Day. Yuko Tanzania.
Tanzania sehemu gani?
Dar es Salaam, Tabata. Tabata.
Tabata, Dar es Salaam, wajanja.
Yeah, yes. Yeah, Tabata kwa wajanja.
Haya, asante sana Margaret.
Asante. Happy Mother's Day, mommy. Love you.
Kwa majina naitwa Julene Odundo.
Ehe.
Mimi ni Mkenya,
Ehe, unatoka Kenya maeneo gani?
maeneo ya Kisumu kule Siaya kule.
Sasa tunafahamu kabisa mama yako yuko hapa pia Marekani.
Ndiyo,
Hii zawadi ya leo ina maana gani kwako?
zawadi ya leo, wajua kwa kuwa wanaume ndio waliokuwa wametupatia, inatuonyesha kwamba wanatupenda, wanatujali na wapo pamoja nasi katika hiyo kazi ya kuwalea watoto.
Zawadi mliopewa kanisani leo.
Na ni jambo ambalo tunashukuru Mungu na pia tunawashukuru wao.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu wa kike.
Wa kike wote.
Wa kike wote miaka 12, 9 na 10. Huyu hapa ndiye mdogo.
Huyu ndio mdogo, anaitwa nani?
Waitwa nani? What's your name?
Naima.
Hello, Naima. What's your message to your mother, Mother's Day?
Happy Mother's Day. I love you, and I'm gonna buy you a mansion one day.
Amen. Wajua kwa miaka mingi zilizopita sijakuwa na mama hapa, kwa hiyo nimekuwa tu nikituma messages, nikizungumza naye kwa simu. Kuwa naye hapa ni jambo ambalo ni la baraka sana kwangu. Wajua mimi kama mama na niwe na mama yangu, inaniambia kwamba mimi ni mtu ambaye amebarikiwa na nina jambo mengi sana ambayo nafaa kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao ndio ni kina mama kama mimi hawana mama, sio tu hapa lakini wengi wao wameaga, lakini mimi nina wangu yuko hai na yuko hapa nami.
Frida Kalela.
Frida Kalela. Unatoka wapi Tanzania?
Natoka Musoma, Tanzania.
Leo nafikiri ni mara yako ya kwanza kuona kitu kama hiki kanisani hapa.
Oh yeah.
Nafikiri nini ambacho kimekufurahisha zaidi?
Nilichofurahishwa tu ni kwamba wamama tunaheshimika, wamama tunathaminiwa kwa sababu ni watu muhimu katika jamii. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Siku ya mama duniani ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa sana, inanikumbusha upendo mkuu ambao mamangu amekuwa nao na ananilinda, ananitunza, ananiombea katika mambo mengi. Ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Nani?
Naitwa Janet Nyaboke, nimetoka Houston, Texas. Houston, Texas.
Aha, na Afrika unatoka nchi gani?
Kenya.
Maeneo gani?
Kisii.
Umepewa zawadi?
Eh.
Unafikiri ina maana gani zawadi kwako leo?
It's my first special Mother's Day. Yeah, I'm so happy. I'm so delighted. Yeah. I'm expecting.
Mama mtarajiwa.
Yeah.
Nini ambacho kimekufurahisha zaidi leo hapa kanisani?
Nimepokea zawadi and it's Mother's Day.
Zawadi. Nini ambacho kimekuwa cha maana sana leo baada ya kuona zawadi la zoezi la kupewa zawadi?
Nakuambia nimefurahi rohoni kabisa kwa sababu nimereceive zawadi baada ya muda mrefu.
Kwa nini?
Hii ndio zawadi yangu ya kwanza kureceive kutoka kwa wababa. Nimefurahi sana.
Kwani mume wako hajawahi kukupa zawadi?
Sijasema hajawahi nipa, lakini nimesema hii ndio yangu ya kwanza Amerikani hapa kanisani.
Hapa Marekani kanisani.
Kanisani. Amenipa huko nyumbani, lakini hapa kanisani mara yangu ya kwanza na nimefurahi sana.
Mara yako ya kwanza. Umefurahi sana.
Na tunashukuru.
Siku ya Mother's Day ina maana gani kwako?
Mother's Day ni siku ambayo ni ya maana sana kwa sababu sisi kama wamama tunafurahi tukiona watoto wetu wanakuwa katika hali ile ambayo tumewalea, na tunafurahi wakati tunawalea ndani ya kanisa na wanakuwa kiroho ambayo sisi wamama tunashukuru kwa sababu tunawaombea kila siku. Yeah.
Na ujumbe sasa kwa kina baba?
Wababa pia tunataka watie bidii
Bidii kwenye nini?
katika malezi ya watoto kwa sababu sisi tunawapikia, tunazaa, tunalea watoto. Other than hao kutupea support ya financial na vitu zingine, nataka waendelee kutupa support kama wamama, ili wakati tunalea watoto kuwa na changamoto yoyote wanaingilia ndani ili wanatusaidia pia kuwakuza hao watoto wakue katika hali ambayo inahitajika katika society.
Naitwa Martha,
Unatoka wapi?
natokea Kongo,
Kongo maeneo gani?
Kivu. Ndiyo, leo nimefurahia kipindi cha leo na nimefurahia tamasha la wamama siku ya leo kanisani na zawadi tulizopewa.
Umepewa zawadi ya nini?
Nimepewa zawadi ya kikombe. Ya siku hii ya Mother's Day ina maana kwangu ya kwamba ni ile upendeleo wa mama, kuwapendelea wa mama na kuwapa, niseme kuwapa ile nguvu na kuwapa pongezi kwa kazi zote wanazozifanya kwa ujumla, kwa jamii, kwa familia.
Hii ni mara yako ya ngapi kupokea zawadi kanisani?
Kwangu mimi ni mara ya kwanza. Kwangu mimi ni mara ya kwanza kupokea zawadi kanisani ya sikukuu ya wamama kama leo.
Una watoto 7. Unawezaje kuwatunza?
Watoto 7 kweli naweza kuwatunza, si peke yangu bali ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pamoja na Mungu yote yawezekana. Ye, ndio. Lakini kama mzazi najitahidi, ndio. Wawe na afya bora, wale vizuri na wakue katika malezi ya kumpendeza Mungu. Ndio.
Hapa Marekani malezi ni tofauti kabisa na nyumbani Afrika, si ndio?
Ndio.
Pengine unafanyaje kwa kushirikiana na baba?
Kwa hapa Marekani kwa kweli kama ulivyosema ni kweli. Malezi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, lakini tunajitahidi. Ya upande niseme kama upande wa kazi, upande wa shift ya kazi, baba anachukua mchana, mimi nachukua asubuhi, na tunakuwa tunaangalia watoto, je, wameenda shule, wamekula, wamelala pazuri, hivyo. Ndio.
Una ujumbe gani kwa kina mama?
Mimi tu nitake kuwapongeza wamama wote duniani, hongera sana kwao na kwa kazi ngumu ambazo wanazozifanya katika jamii na familia zao. Mimi niwape tu hongera na Mungu atawasaidia, yote watayaweza.
Leo ni sabato different, ni sabato ambayo tuna celebrate, tunasherekea Mother's Day. Hili ni siku ambalo duniani akina mama wanatambulika kwa kazi njema nzuri ambayo wanafanya duniani, ikiwemo kazi kuu ambayo ni ya kulea watoto. So tunawashukuru kama kanisa, tuna affirm, tunawapenda, tuna appreciate kazi ambayo wanafanya. And therefore kama wanaume kanisani tuliwapa zawadi ndogo ya kushukuru. Ni kwa sababu wamama wa kanisa hii wanafanya kazi nyingi, wanafanya vipindi, wanashughulikia watoto, Wanapika, wana clean. So tunawapenda na tunashukuru kwa kazi ambao wanafanya.
Siku yenyewe hii ya Mother's Day ama siku ya mama tunaweza kusema hivyo, unafikiri ina mchango gani kwenye kuleta chachu kwenye malezi na kuimarisha familia nyumbani?
Wamama wamekuwa wa muhimu sana ukisoma historia ya Biblia, na Mungu aliwapa jukumu ambalo ni la maana na ni tofauti, ambalo wale wanaoweza kulitimiza ni akina mama peke yao. Because of their nature wanaweza kusimamisha malezi ya watoto, familia, na tunaona ya kuwa kanisani wamefanya kazi ya Mungu kwa njia ya kipekee, kutoka mama wa aliyemzaa Yesu Kristo na mama wengi Bibiliani ambao wamefanya maisha ya uinjilisti, Dorcas na kadhalika.
Baada ya akina mama kupewa zawadi, sasa hapa ni chakula, na leo ni zamu ya akina baba wakiwa wanahudumia chakula hapa kanisani baada ya ibada. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Tumeamua kufanya hivi kwa sababu leo ni siku ya kina mama. So sisi kama wanaume wa kanisa tumeamua kuwahudumia kina mama leo na kanisa kwa ujumla. Yaani siku yao ya pekee, so tunafanya.
Wewe mama yako mzazi ana mchango gani kwenye maisha yako?
Mama yangu mkubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye amenilea, amenitunza, ameonyesha maisha mpaka nimefikia hapa. Namshukuru sana mama yangu. Yeah.
Huku Marekani maisha ni tofauti kidogo na Afrika.
Ni kweli kabisa.
Majukumu, hata kuna wengine wanapoona hivi wanaume mnahudumia hapa, inaweza kuwa ni tabu kidogo Afrika.
Aha.
Hili unalizungumziaje wewe kama mkazi wa hapa Marekani?
Ni kweli Afrika kulingana na situation jinsi ilivyo utamaduni wa Kiafrika, wanaume wengi hawawezi kufanya kazi kama hizi, lakini ukifika hapa Amerika ni jambo la kawaida tu, unaweza ukafanya kama kawaida wanaofanya watu wengine, kama vile kina mama na kina wanaume, the same thing. Yeah. Kwa hiyo haina tofauti yoyote.
Kuna wakati fulani wanaume wanahisi wananyang'anywa majukumu yao kwenye matukio kama haya ya sikukuu kama hizi. Wewe maoni yako ni yapi?
Hapana, ni jambo la kawaida kama wanafanya siku zote. So ni mgano tu wa majukumu kama ilivyo kawaida kwamba wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki na mambo yote yanaenda sawa sawa.
Akina mama kupewa zawadi leo inakukumbusha nini?
No, ni jambo jema. Kumpa mtu zawadi ni jambo jema, anafurahi kwa kile ambacho umemfanyia. Yeah. Kama siku kama ilivyo kwa kawaida mtu akihitaji zawadi unamletea unampa. Ni kitu kizuri sana. Yeah, na mtu anafurahi na kuenjoy.
Hii siku ni ya pekee sana katika ulimwengu. That's why tunasherehekea kwa ujumla na tunawathamini sana wamama. Ndio.
Mama yako ana mchango gani kwenye maisha yako?
Mamangu ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Wote wazazi kwa pamoja wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, baba na mama, lakini mama naye pia ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. That's why mpaka leo niko hapa, sijamwacha Mungu na nikimkumbuka namshukuru yeye.
Leo naona wanaume mmeamua kuchukua jukumu la kuwahudumia akina mama pia. Hilo nalizungumziaje?
Ni siku yao ya kipekee, lazima tuwa treat special kwa sababu hawa ndio maqueen wetu. Sasa lazima tuwa treat kama malikia. That's why tumechukua majukumu yote ambayo wao wangepaswa kuyatekeleza pia. Kutupikia chakula, kutuandalia, tumefanya hivyo kwa ajili yao sisi wanaume. Ndio.
Maisha ya Marekani ni tofauti kidogo na nyumbani Afrika.
Ndio.
Kuingia jikoni mwanaume kwa makabila kadhaa, hasa kule kanda maalum inaweza kuwa tabu kidogo. Lakini huku ni jambo la kawaida. Hiyo unazungumziaje?
Ni kweli unachokisema, utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukishajua jinsi gani wenzetu wanahangaika na wanahitaji kupata msaada, unapata kuelewa ya kwamba na sisi pia ni jukumu letu kusaidiana nao. Haijalishi uwe mwanaume, haijalishi utokee mkoa gani, haijalishi utokee wapi, unatakiwa uelewe ugumu wa kazi ambayo wakina mama wanaifanya. So nahitaji tuwasaidie katika nyanja zote ambazo wao wanazifanya, iwe nyumbani, iwe kanisani, tuwasaidie chochote na pale wanachostahili kufanyika tuweze kukifanya kwa uzuri na kwa ufanisi mkubwa, ikiwezekana zaidi yao. Sisi pia ni wapishi wazuri kuliko wao akina mama.
Unalitambua hilo swala?
Sijui.
Sisi pia wanaume ni wapishi wazuri kuliko akina mama.
Unaweza kuthibitishaje hili?
Nakuthibitishia kama mimi. Niko vizuri. Niko vizuri. Ili harage nimelitoa. Ukija kuangalia na kuku pale nimetengeneza mimi. Niko vizuri.
Haya. Ngoja nitajaribu utamu sasa wa chakula hiki.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Tumeshukuru sana, mmetukumbuka kwa kutupa zawadi, watoto wametukumbuka, akina baba wametukumbuka, na hata chakula, very good food, we are grateful. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Nafasi ya mama nyumbani unaweza kuizungumzia kidogo?
Responsibility ya mama nyumbani ni kubwa sana, kwa vile tumeelezewa kwamba most of the caring was given to us by God himself. It's a very noble responsibility, na tumeambiwa kwamba lazima tutafute muda sana wa kuomba Mungu ili aweze kutupa hekima ili tuweze kutimiza kazi hii. Kazi hiyo ni ngumu kwa kweli. Yes.
Hii siku yenyewe ya Mother's Day kwako binafsi inakugusa vipi?
Oh, for me is a special blessing because I naweza kujitambulisha na Hana kwenye Biblia, kwa vile kabla Mungu anibariki na mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nimeomba sana, Mungu akanibariki. Same thing tena saizi, na naona Mungu amenibariki 2 times in a row. We are grateful to God and I'm personally very grateful for the opportunity. Yes.
Malezi ya huku Marekani ya watoto ni tofauti kidogo na nyumbani Afrika.
Sana.
Unatoa maoni gani kwa kina mama hapa Marekani?
Ningependa kusema kwamba we have to remember what our responsibility is. Hata kama tuko mahali ambapo culture ni tofauti, lazima tuzingatie changes in culture. But aside from that, we have to follow the culture of the Bible, ambapo Mungu ametupatia utaratibu wa how to raise our children. We have to keep up with that. Forget the differences in culture. As much as tuna incorporate culture, lazima tutatafuta namna ya kuzingatia what God has told us to do. Na tukifanya hivyo tutafanikiwa. My mother raised me for a long time. Isipokuwa nililelewa kule Kenya, so malezi yetu yalikuwa tofauti sana. But she has contributed a lot. Even now, nikiwa mkubwa hivi, bado sisi ni watoto. Bado anafanya kazi zile ambazo angefanya hata wakati tulikuwa wadogo. Tunashukuru sana mama zetu wote.
Ujumbe wako kwa kina mama duniani?
Oh, please remember that God knows what you're doing. Some days tunafanya kazi mingi kweli, tunafanya kazi 24/7. Saa zingine unaona ni kama unafanya na hakuna anaye notice, but let's know that God notices and God loves us and God will give us the strength.
Happy Mother's Day mama. Happy Mother's Day akina mama wote duniani. Asante, usisahau kusubscribe na kututumia ujumbe katika channel hii ya Mtangazaji.